Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na darasa la leo linaenda kusema hivi kwamba kama ni mzinzi au malaya ambao umeamua kutoa mwili wako na ukitegemea utapata ndoa au uchumba sahihi, haya ndo yatakayokukuta. Kama we ni mzinzi au malaya, we ni mwanaume au mwanamke unayezini kabla ya ndoa na ukategemea kwamba utapata ndoa, sahau, kwani haya ndo yatakayokutokea. Cha kwanza, baraka ya ndoa itaondoka kwa sababu umeshamwasi Mungu. Kiumbe chochote kinachomwasi Mungu ina maana kimeshafungua milango ya shetani kuanza kuendesha maisha yake. Ukisoma Yohana 10:10, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu pekee ndo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo kama unazini kabla ya ndoa, jua umeshafunga baraka za ndoa. Lakini cha pili, utatumika lakini pia utaachwa. Wadada wengi leo wamezalishwa, wana kampuni ya watoto nyumbani, lakini hawana baba wala mama. Wengine wanaanza kuwalilia wale wanaume, na wapo wanaume wengine sababu ya kuzalisha nje, wengi wamekataliwa na wengi hawataki tena kukubalika. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye uko tayari kuzalia upepo. Kumbuka, mtoto anaweza kuwa ni baraka, lakini kama umempata kwa njia haramu, na maana kuna mikosi itaanza kumwandama yule mtoto. Lakini kitu cha tatu ambacho utakuta kinakukumba asilimia kubwa kwenye safari yako ya maisha ya kuzaa au kujiachia bwi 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 kabla ya ndoa, kuna possibility kubwa ya ndoa kuisikiliza kwenye vyombo vya habari. Wenzako wakiwa wanafurahia ndoa, wakiwa wanafurahia upendo, wewe utakuwa ni mtu wa kulia, utakuwa ni baba wa mtoto na mama wa mtoto. Utaanza kuhangaika, utaanza kusumbuka, utaishi bila tumaini, utaishi kwa mawazo. Na pia kitu kingine kitakachokutokea, hata kama ukishatengwa ukaingia kwenye ndoa nyingine mpya, wewe bado huna misimamo yoyote, na hiyo ndoa inaweza kuja kuvunjika. Kwa nini ije kuvunjika? Kwa sababu asilimia kubwa watoto wa nje wao wanakuja kuleta migogoro kwenye ndoa, iwe ni upande wa mwanaume au wa mwanamke. Kwa nini ukubali kumzalie kabla ya kukuoa? Kwa nini ukubali kuachia viungo vyako na kujichafua kabla ya mtu kukuweka kwenye ndoa? Dada, toka usingizini. Kaka, toka usingizini. Maisha yako ni ya thamani. Kumbuka kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20, maandiko anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na tumenunuliwa kwa thamani na Bwana Yesu. Kwa hiyo heshimu mwili wako. Anasema acha ukahaba, acha uzinzi, maana unapofanya uasherati unafanya dhambi juu ya mwili wako. Mamilioni ya watu leo hawana baraka za ndoa. Wadada wengi wanapukutika kama majani ya kiangazi, wametelekezwa, ubora wao umeisha. Sasa hivi ni bidhaa ambayo inanunuliwa bure sokoni au inagawiwa bure sokoni. Wengine wakaka wamekosa thamani kwa sababu wamejiachia kama nyanya za bure. Leo usipojiheshimu, usipojithamini, utaanza kupukutika, utadharaulika, utatumika, utazalishwa, utaibiwa, utahonga mpaka hadi nguo za ndani, lakini mwisho wa mwisho utapukutika na kuachwa solemba. Anza kubadilika, anza kumtii Mungu, anza kumwogopa Mungu, anza kujiheshimu dada, kaka, ndipo maisha yako yatakuwa ya thamani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ungependa ushauri, vitabu, tupo Kimara Korogwe, unaweza ufike ujifunze zaidi, upate ndoa kirahisi. Inawezekana ni mtu ambaye una changamoto ya kupata ndoa au umezalishwa hadi sasa una watoto 10 lakini hakuna ndoa, au umeelekea kuzeeka una miaka 200 sasa, au wengine imefikia hatua umeshachoka, umeshahonga kaka, mpaka hadi nyumba, gari umeshahonga, na mwingine umeanza kuhonga hata nguo zako kabisa, lakini hakuna chochote cha maana. Rafiki yangu, toka usingizini, nitakupa kanuni, nitakupa namna ya kufanya. Tuna vitabu vya kanuni, kuna maelekezo ambayo utapewa na utapata ndoa kirahisi. Wewe unayeumia, wewe uliyezalishwa ukatelekezwa, hayo yote yataisha na utaanza kung'ara kama dhahabu Na utapata mahusiano na ndoa kirahisi. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Thank you.